Kwa majina naitwa Innocent Okero,
Hizo Okelo
kutoka Kenya, Nairobi.
Nairobi.
Ndio.
Kwa picha ninavyokuona, hujaimba kwenye kwaya moja, kuna nyimbo moja inaimba ni kweli Yesu anakuja na ujira mkononi, sio huyu?
Uko sahihi. Ni kweli.
Ndio yeye. Hebu solo kidogo hapo baba. Au mnaweza mkawimba? Tuimbe hiyo chorus afu anaingia yeye. Bado nakuwa mwalimu saa 1 2 start.
Bado kitambo kidogo atarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tuyatende yaliyo mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Tukarudia tena.
Bado kitambo kidogo atarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tuyatende yaliyo mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko
Unaweza ukasimama kabisa kaka.
Ni kweli Yesu anarudi na ujira mkononi, kulipa kulingana na kazi ulotenda. Je, wewe umehesabiwa haki mpendwa?
Kuna wengine wanaingiaga
Ni kweli Yesu anarudi, kila jicho litamwona.
litamona.
Kitambo kidogo atarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tuyatende yaliyo mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo atarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tuyatende yaliyo mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Tujipe amina kubwa, tujipe amina kubwa.
Amen.
Sasa nyie mashiri niwaweke kundi gani? Mshiriki mmoja anasemaje huko? Tuweke makundi yote. Kwa watoto, magitaa, melodi ya Kikenya,
Wamo. Wamo.
nyimbo za msibani, hadi Kimasai. Unaona leo ni nyie, sasa ni nyie tu, leo ni nyie tu. Kimasai mpo. Twende baba. Jamani, hii ni ya kwenu, hii ni ya kwenu. Mtazamaji, hawa ni mashiri kweli. Wao kila sehemu wapo. Kwa hata ukiwaita kwenye mialiko, kila sekta wanapamudu. Baadaye nitakuja kuongea na mwalimu hapa. Okay, twende baba. Alright.
Eri, rai.
Mura. Ni Mura mangana au ni Mura?
Ah, hii sasa hivi ni Masai.
Suba. Mazai. Suba.
Suvai.
Yoya. Na.
Sasa tunaenda.
Nenda kutetea wimbo gani?
Tunaleta wimbo nasema Uzembeweri.
Zeme.
Uzembeweri.
Mchungaji Nikondayo. Hiyo inakuhusu askofu wetu. Karibu sana.
Ah, haya. Haya, hai. Hai.
Hai.
Hai.
Hai.
Muko tayari?
Hey.
Ah, twende. Ozembeweri, ozembeweri, ozembewerai. Ozembeweri, ozembeweri, ozembewera ngindare.
Uzembewe, uzembewe, uzembewe.
Haya, haya, haya. Ozembeweri, ozembeweri, ozembewerai. Ozembeweri, ozembeweri, ozembewera ngindare.
Mwende kimawimbi sasa.
Haya, haya. Rangidare kanisa. Aha, ozembewera, ozembewera, ozembewera. Rangidare take kwaya, ozembewera. Haya, haya, haya.
Osembe wetu, osembe wetu, osembe wetu, ai. Osembe wetu, osembe wetu, osembe wetu, rangidare.
Ya mwisho hiyo.
Aya, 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 aya. Osembe wetu, rangidare.
Yalakosha. Asante sana.
Amen.
Asante sana, mmeimba vizuri, vizuri mno.
Suli.
Vizuri mno.
Asante sana.
Tupe maana yake. Maana yake inamaanisha nini? Sembere. Tupe maana yake kwanza hiyo ya Kimasai. Ah, kumbe ni kaka hapa ndo anatoa maana yake. Kaka, tupe maana yake. Usije ukawa msoloji kumbe hata hujui sembele.
Najua kabisa.
Ehe.
Osembewet maana yake ni sehemu ambapo unakutana na Bwana.
Ehe.
Kwa hiyo anasema angidare de kanisa.
Walina dare, sawa.
Kukutana na Bwana wapi? Kanisani.
Kanisani.
Rangidare de kwaya.
Lanidare ni kwaya.
Sio rangade ngade a rangidare.
Nime nangitare.
Rangidare de kwaya.
Okay. Ni kwaya nimekaidi kaya tu baba. Ehe. Asante sana, Bwana wabariki sana jamani.
Basi una mwalimu Muhuri sijui yuko wapi.
Nataka nimalizane na mwalimu huyu kwanza. Pengine kaka, wewe umetoka Kenya. Pengine umevutiwa nini hasa na kwaya hii ya Waadventista wa Sabato hapa Mashiri?
Asante. Kwanza naomba nirekebishe sehemu kwamba huo wimbo wa bado kitambo niliimba solo ila sikufundisha.
Ehe. Okay.
Kwa hiyo naomba, napenda tuwe wa kweli. Tunajua wanaweza kadhani kwamba sikufundisha, niliimba ile solo, ila kuna baadhi ya nyimbo nikafundisha.
Huo kweli ndio tunautaka. Ukafundisha.
Ndio, asante.
Lakini wewe si ndio ulionekana kwenye picha. Sisi tunakujua ndio wewe baba.
Sasa hamna, niliimba tu.
Okay, kwa hiyo hicho kikundi na hapa ni marafiki sana.
Ndio. Ni marafiki, ni kikundi.
Ni kikundi au ni kwaya ya kanisa? Okay.
Tumekuwa na kambi na kwaya ya Mashiri pale Kenya, Nairobi, kanisa inaitwa Umoja Tu.
Oh, wow.
Ndio.
Kwa hiyo ni marafiki sana. Maana nimeona hata walivyoimba sio utafikiri ndio ile kwaya yenyewe.
Sana. Ndio.
Na wewe ulivyokuwa unachombeza ile bass bado kidogo kidogo utakuja. Sijui ndio hivyo kweli baba. Okay, Bwana bariki.
Amen.
Sawa.
Ase, karibu sana Tanzania.
Asante.
Unafundishaga pia humo, unaweka nyimbo kidogo kwa waimbaji hawa?
Ndio.
Kwa uko tayari hata kuja kufundisha Tanzania baba?
Ndio, niko tayari.
Uko tayari?
Ndio.
Ni wimbo gani labda umeshawahi kuwafundisha hawa tunaweza tukauimba hapa?
Nimefundisha ila naomba kwamba tutulie kwamba iko jikoni.
Iko jikoni.
Ndio.
Mtazamaji, mtakuja kujiuta kwa kwaya hii kwamba iko jikoni.
Ndio.
Asante sana. Naomba mwalimu mwingine yuko wapi? Unaitwa mwalimu nani baba?
Kwa majina naitwa Yohana Muhuri Warioba.
Oh, na mimi naitwa Yohana Benjamin. Tueleze baba, wewe unanufaika vipi sana na unafurahishwa vipi na hii kwaya?
Nanufaika kwa sababu moja ya kazi ambayo najua ni kazi ya uimbaji duniani. Na pamoja na hapo ni sehemu ya Injili. Na pia kwenye kwaya hii pamoja na uimbaji kuna wokovu wako ndani ya uimbaji.
Okay, asante sana mwalimu. Naomba niongee na mwimbaji mdogo kuliko wote ndani ya kwaya. Unaitwa mwalimu nani?
Mimi naitwa Mwalimu Kilian Sospita.
Sospita.
Naam.
Na wewe uko kwenye jopo la waimbaji, la walimu.
Nipo naam.
Kwa hiyo mnakutana kama darasa la walimu kwanza kabla ya lesoni ya nani, mnajadili.
Naam, hapa hapa. Kuna muda tunapohitajika kukutana kwa ajili ya maendeleo ya kwaya hii.
Pengine sasa katika kwaya ni siku gani ambayo mnaonaga kabisa wanahudhuria watu wengi na mnafundisha vizuri siku hiyo?
Nadhani siku zote, lakini kuna siku ambayo inakuwa vizuri sana kama siku ya Jumapili na siku zingine, kwa sababu hapa tunasema ni nyumba ya muziki, tunauandaa vizuri na kutengeneza mambo yakae vizuri.
Okay.
Kiukweli hapa kwa kanda ya Ziwa naseme kabisa hapa ni kiwanda cha muziki.
Ndo kiwanda.
Na kama kuna msikilizaji na mtazamaji huko, karibu sana kwenye milima hii. Hapa utabarikiwa sana.
Kwenye kiwanda.
Amen. Hapa ndio kila kitu.
Hata mimi nimekubali. Okay, mwalimu mwingine unaitwa nani baba?
Sembewe. Mimi naitwa Ibrahim Kimito.
Kimito. Ndo mkuu wa mawasiliano kweli.
Mkuu wa mawasiliano lakini ni mwalimu wa kwaya.
Miongoni. Sasa naona kama wanaume wote walimu wa kwaya. Da, ase.
Kwa bahati nzuri ni ndo maana mwalimu John alianza kwa kusema kwamba hapa tupo wengi. Kwa hiyo haoni wivu kwa kazi ya Mungu inayoendelea, kwa sababu tuko wengi.
Okay. Wengi.
Na sehemu yoyote ambapo kuna mafanikio Ni lazima kuwe na timu ambayo inajitambua.
Team, yes.
Kwa mimi nasema timu ya walimu wa Mashiri inajitambua na ndio maana chombo kinaenda.
Mlishawahi kuzitupa kapuni nyimbo za baadhi ya walimu walioleta kwamba hizi haziko kwenye misingi, labda mkasema hizi hatuzihitaji?
Kwa bahati mbaya hatujawahi kupata nyimbo ambazo ziko nje ya misingi. Nyimbo zote tunazozipata ziko vizuri, na kama kuna mtu hata hawa waimbaji unaoona hapa, wote hawa ni walimu na wote hawa ni watunzi. Kwa hiyo hapa anatengeneza wimbo, analeta kama walimu tunauona uko vizuri, unaimbika.
Okay. Bwana abariki sana. Mwalimu wa kike hata mmoja jamani hayupo? Salo yuko wapi? Yupo mstaafu? Yuko wapi? Jamani hii ni ya washiriki wote. Yuko wapi? Ah, mama. Mwalimu. Na wewe unashirikiana na walimu hawa? Au ndo wanasema wakati uliopita miaka ya 2000 na
Mwaka jana
sasa mwaka jana uliopita hiyo kweli Bamlave Yeswe. Pengine sasa ulivyoacha hivi mwaka jana, uliacha hamasa gani katika uimbaji?
hamasa niliyoiacha ni kwamba waimbaji wa Mashiri wana jina kubwa, kwa hiyo waimbe kwa akili, kwa kujitambua.
Kulinda jina kubwa, kuilinda brandi ya Mashiri, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Asante sana.
Bwana sema, sema neno moja, wanyonge wahitaji wapate msaada, waliokata tamaa wapate tumaini. Sema ulivyosema kwa Paulo, gereza likafunguka. Sema neno moja tu. Bwana sema, sema neno moja, wanyonge wahitaji wapate msaada, waliokata tamaa wapate tumaini. Sema ulivyosema kwa Paulo, gereza likafunguka. Sema neno moja tu, wapo kondoo wamekwenda jangwani, wahitaji msaada wako, sema sauti ya matumaini. Sema wasikie, warejee zizini, sema waokolewe. Wapo kondoo wamekwenda jangwani, wahitaji msaada wako, sema sauti ya matumaini. Sema wasikie, warejee zizini, sema waokolewe. Wanasema kama vile zamani vipofu wakaona, viwete watembea, na manabii wakayaona maono. Sema leo kwa wana binti zako wapone magonjwa, waungame dhambi. Sema neno moja tu. Wanasema kama vile zamani vipofu wakaona, viwete watembea, na manabii wakayaona maono. Sema leo kwa wana binti zako wapone magonjwa, waungame dhambi. Sema neno moja tu, wapo kondoo wamekwenda jangwani, wahitaji msaada wako, sema sauti ya matumaini. Sema wasikie, warejee zizini, sema waokolewe. Wapo kondoo wamekwenda jangwani, wahitaji msaada wako, Ya matumaini, sema wasikie, warejee zizini, sema waokolewe. Wapo kondoo wamekwenda jangwani, wahitaji msaada wako, sema sauti ya matumaini, sema wasikie, warejee zizini, sema waokolewe. Wapo kondoo wamekwenda jangwani, wahitaji msaada wako, sema sauti ya matumaini, sema wasikie, warejee zizini, sema waokolewe. Wapo kondoo wamekwenda jangwani, wahitaji msaada wako, sema sauti ya matumaini, sema wasikie, warejee zizini, sema waokolewe.
Mwimbaji mdogo wa kiume. Okay. Kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel Lucas.
Daniel Lucas.
Ndio.
Unaimba sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya tatu.
Pengine sasa katika kwaya hii wewe unaonekana kijana mdogo katika kwaya hii. Pengine sasa unamuduje kujichanganya na watu hawa wakubwa katika kwaya? Aidha kwa maongezi.
Najichanganya vipi? Mimi napenda kuimba. Napenda kuimba sana. Kama napenda kuimba hivyo inanibidi tu nijiweke karibu na watu. Kwa kuwa hii ni Mashiri pia nimesema ni kwaya kubwa. Inabidi nijichanganye na mimi pia nijue kuimba.
Lakini pia kuna vyama makanisani, AY Adventurer, mabalozi, na kuna kwaya ya vijana ambayo iko kwaya ya vijana inatakiwa uwe kule, lakini imebidi uje huku. Kwa nini?
Siimbi tu hapa, bali naimba pia hata kwaya ya vijana.
Unaimba pia?
Yes.
Bwana akubariki sana. Mwimbaji mdogo kuliko wote wa kike. Unaitwa nani dada?
Naitwa Rahabu Zakaria.
Pengine mwalimu anafundisha imba do, unaimba do, unaimba da da do, mpaka na kukasirikia. Wewe unakutana changamoto hizo vipi katika kwaya?
Hivyo hivyo tu naendelea. Najikuta naweza.
Unamudu vipi mazoezi na kazi zako za kujenga taifa?
Mazoezi nahudhuria tu vizuri.
Pengine hebu niambie adhabu moja ambayo wanafanywa hao waimbaji asipohudhuria siku tatu za mazoezi.
Asipohudhuria zoezi sijaona adhabu sana. Ila ukichelewa. Ukichelewa zoezi unakimbia kwenda kule uwanja au kufika kule nembo ya kanisa iliko unarudi.
Unazunguka. Lakini hiyo inakufanya kupata pumzi, wala sio adhabu. Sio adhabu kabisa, si ndio?
Ndio.
Hiyo ni moja tu ya kunani. Ila zikizidi za kuruka kichula kichula, sasa hapo mwalimu anabifu na wewe. Yes, Bwana abariki sana. Sasa ninavyoenda kukamilisha mwishoni mwishoni kabla tujachagua wimbo mwingine wa mwisho. Mwenyekiti, nimrudie mwenyekiti sasa. Mwenyekiti, una neno gani ambalo mtazamaji leo kwa mara ya kwanza anawaona na anatamani awasaidie nyie kama waimbaji?
Cha kwanza tunashukuru Star Religion kwa kututembelea kwa siku ya leo. Lakini pia tunawashukuru watazamaji na wasikilizaji ambao wanaendelea kutufuatilia katika chaneli ya Star Religion. Kikubwa zaidi tunaomba wazidi kutuombea kwa sababu kazi ya Mungu shetani haipendi. Mara nyingi analeta vikwazo vingi sana. Lakini mafanikio ya kwaya inatokana na kwa swala la maombi. Kwa hiyo kama mtazamaji na msikilizaji ambaye anaweza akaendelea kutuombea kwaya iweze kusonga mbele kwa ajili ya Injili, itakuwa ni jambo jema sana na tunashukuru kwa hilo. Lakini pia tunawakaribisha katika mlima huu wa Mashiri. Aweze kufika, lakini pia angalie kwaya yetu jinsi ilivyo, abarikiwe na nyimbo ambazo tunazo. Lakini pia tunawaomba watazamaji na wasikilizaji waingie kwenye YouTube channel yetu Mashiri SDA Choir, waangalie pale nyimbo zetu, waendelee pia kusubscribe pale, wanaweza wakazidi kupata kila tukitoa jambo au tukitoa santuri ya wimbo watakuwa wamepata.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Na tumejielekeza kuanzia mwezi wa 5 na wa 6.
Mm.
Wa 5 tutakuwa tumetoa audio na wa 6 tutakuwa tumeshatoa video.
Okay.
Bado tunahitaji support ya kutoka kwa wadau na watazamaji na kila sehemu yoyote yule mtu ambaye anaweza kutusupport. Kwa hiyo unaweza ukaja kanisani au ukaja mtaani kwa mchungaji wetu wa mtaa Pastor Mvanga, Elton Mvanga, lakini pia kanisani kwetu hapa Mashiri kwa ajili ya support ambao unaweza kutusupport, kwa sababu kwaya hawezi kusonga mbele kama hakuna kiwezeshi niseme.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo tunawaomba na tunawashukuru pia kwa kuchukua muda wao kwa ajili ya kututazama na kutusikiliza, lakini pia maombi ni ya muhimu zaidi.
Mm-hmm. Asante sana. Kuna mwingine mwenye neno lolote jamani, kabla sijamwaga mtazamaji tunavyoelekea mwishoni mwishoni? Kuna yeyote jamani? Okay, naam mtazamaji, naam, hivyo ndivyo tunavyofika tamati mwa kipindi hiki cha uimbaji na karama. Shukrani wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi, lakini nilikuwa na kuongozea matangazo haya naitwa Yohana Benjamin. Asante sana kuwa miongoni mwa baraka kwa siku hii ya leo, na nashukuru sana waimbaji wa Mashiri kwa kutualika kuja hapa. Lengo kuu ilikuwa ni kwa ajili ya semina ya huu ugonjwa wa kupumua, si ndio? Lakini tumefanya na mahojiano pia. Asanteni sana. Na mtazamaji wewe nikushukuru sana, umekuwa pamoja nasi. Bwana akubariki sana. Kwa maoni na ushauri tuandike katika namba zinazopita chini ya kiambaza chako hapo, nasi tutasoma na tutafanyia kazi. Lakini cha mno mno tufuatilie katika YouTube channel ya Sifa International Media, lakini pia Matendo ya Kanisa, bila kusahau Mashiri SDA Choir, nao muwafuatilie kwa uzuri kabisa. Asanteni sana uongozi wa hapa kwa kutuita kuja kufanya tu ibada na nyie, asanteni sana. Bwana abariki sana. Kwa niaba ya timu nzima ya Sifa International Media, nyuma ya kamera Bwana Masanja, asante bwana mkubwa kuwa miongoni mwa mibaraka hii. Hadi wakati mwingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kipindi kinachofuata ni muziki mchanganyiko hapo hapo Star Region. Lakini sikuachi hivi hivi na kuacha na waimbaji hawa wanakuja na wimbo mmoja unaosema Luka kama ndama, paa kama ndege. Ni miongoni mwa wimbo ambao umekuwa na hata ukiingia katika YouTube channel yao ni umeongoza kwa watazamaji wengi sana. Luka kama ndama. Na mimi nitakuchanganyia kidogo tu hiyo video, lakini cha mno mno nenda kule utaenda kutazama full package ya huo wimbo. Asante sana, kuwa na siku njema na barikiwa na huo wimbo. Bye bye.
Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri.
Wasafiri wa mbingu, Mwokozi yuaja,
Bwana na aje.
aja kama mfalme na si seremala tena.
Bwana na aje.
Aja na utukufu na tumshangilie, Bwana na aje turuke.
Bwana na aje. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka kama ndama, paa kama ndege. Dunia kwa heri. Ruka
Dhambi tuimbe na tuseme
Bwana na aje.
Shetani na wadhambi wao wanatamani
Bwana asije.
Ni mwisho wa dhambi, kifo na maombolezo. Bwana na aje. Turuke ruke
Ruka.